بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1441, katika darsa kitabu Jawami' al-Akhbar للإمام السعدي رحمه الله تعالى، tulifikia الحديث التاسع والخمسون، حديث يا 59. قال رحمه الله تعالى: عن عائشة رضي الله عنها مرفوعا: لا تجوز شهادة خائن ولا خائنة ولا مجلود حدا ولا ذي غمر على أخيه ولا ظنين في ولاء ولا قرابة ولا القانع من أهل البيت. رواه الترمذي. والحديث هذا تكلم فيه العلماء، pamoja na kuwa maana yake ni sahihi, lakini wanaovyuoni wameizungumza wengine kuidhaifisha. Al-aslu fi shahidi an yakuna mardiyan. Hii hadithi yazungumzia mwenye kushuhudilia katika jambo lolote ambalo lahitaji shahidi. Kwa hivyo al-aslu fi shahid an yakuna mardiyan, asli kwa mwenye kushuhudilia shahidi katika jambo lolote awe ni mtu ambaye aridhisha, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, mimman tardawna min ash-shuhada. والرضا انما يكون بالعداله, yani mtu paka awe aridhisha kwa watu kwa uadilifu, akiwa ni adil basi huyu atakuwa ni mwenye kuridhisha. والحكم بالظاهر هو الأصل, kumhukumu mtu kwa dhahiri yake ndio asl, kile anavyodhihirisha watu watamchukulia namna anavyojidhihirisha. Illa idha jaa ma yushakkiku fi hadha al-asl fatutlabu tazkiyatuhu, isipokuwa kukiwa kuna shaka imeingia katika hii asl, basi katika hali kama hii kutatafutwa tazkia. Kuna mtu aweza kumpa tazkia huyu mtu kuwa ni mwadilifu ili ikubaliwe shahada yake. Aisha radhiallahu anha asema, la tajuzu shahadatu kha'inin wala kha'ina li'annahuma maqduhan fi adalatihima, haikubaliwi shahada ya khain, mtu anayefanya khiana. Ikithubutu kuwa huyu ni khain, fanya khiana, basi shahada yake haikubaliwi. Au khaina, Au anayefanya khiana katika wanawake, shahada yake pia haikubaliwi. Kwa hivyo yote ambaye atafanya khiana akajulikana, kwa mfano ameaminiwa na mtu kwa amana, kisha akamfanyia mtu khiana, na leo wamejaa la katharahumullah watu wanaofanya khiana. Bali hili jambo laweza kutokea mpaka kwa baadhi ya watu wanaojinasibisha na ilmu, na ukamwona mtu afanya khiana, khain, anachokidhihirisha kinyume na kile anachokifanya katika miamala yake na watu. Kwa ikithubutu kuwa huyu mtu ni khain, haijuzu kukubali shahada yake, ameshaanguka na kutia dosari uadilifu wake. Kadhalika wala majludin haddan li'annahu fasiqun birtikabihi alhadd idha lam yatub. Kadhalika yule aliyepigwa mijeledi kwa haddi, kwa sababu ni fasik kwa kile alichokifanya ambacho chastahiki kusimamishiwa haddi mpaka atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtu aweza kusema alhudud kafarat, hizi hudud ni kafara, kuwa ni sababu ya mtu kufutiwa yale makosa. Fahal nahtaju ma'a hadha alhad ila tauba? Pamoja na kuwa mtu ashapigwa hadi, je, yahitajika tena afanye tauba? Aljawab, law nadharna ila ayat alqadhf, tutizame kwa mfano ayat alqadhf. Allah subhanahu wa ta'ala sema thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda. Kwa huyo amemtupia mwenzake tuhma ya uzinifu na hana mashahidi wakamilike wanne au watu wawili wamemtuhumu mwenzao kwa zina au watatu, hawajafika mashahidi wanne walioona kwa macho, wakimtuhumu mwenzao kwa uovu wa zina, basi hao watasimamishwa hadi, fajliduhum 80 jalda, watapigwa mjeledi 80. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqbalu lahum shahadatan abada, kwa haikubaliwi shahada yao abadan. Wa ulaika humul fasiqun, na Allah akawaita ni mafasiq. Kisha akasema illa alladhina tabu. Kwa jambo la tauba limekuja baada ya kuzungumzia aljald. Kwa utapata tauba tulibat ma'a aljald. Tauba hapa imetakwa kwa kuwa wao hawa pamoja na jald ambayo atapigwa ya kisheria. Kwa hivyo الصحيح أن الشهادة تقبل إذا تاب, ikiwa atatubia basi shahada yake itakubaliwa. Kwa tumeona hao watu aina mbili shahada yao haikubaliwi. La tajuzu shahadatu kha'inin wala kha'ina wala majludin haddan. Hao ni aina ya pili. Wala dhi ghimrin ala akhihi, ay dhi hiqdin wa ghillin ala akhihi, wala yule aliye na chuki dhidi ya ndugu yake. Faqad yattakhidhu ash-shahadata wasilatan lilintiqam mimman yubghidhuhu, huyu aweza kuichukulia ile shahada ndiyo njia ya kutaka kumlipiza yule anayemchukia. Kwa hivyo shahada yake haikubaliwi. Kuna mtu fulani fulani amchukia, Kisha aambiwa yule ndio shahidi, yule atakuja tu ushahidi. Tayari kushaingia tuhuma kuwa huyu bwana lakini wamchukia mtu fulani. Kwa hivyo bila shaka shahada atakayotoa itakuwa ni dhidi ya yule anayemchukia. Nenda akatafute shahidi mwingine, huyu hachukuliwi kuwa ni shahidi. Wala dhi ghimrin ala akhihi, ay dhi hiqdin wa bughdin ala akhihi, yule aliye na chuki na ndugu yake pia shahada yake haikubaliwi. Kisha akataja wala dhaninin fi wala'in wala qaraba. Adh-dhaninu almuttaham, anayetuhumiwa, wa fi bimaana bisababi, wala yule anayetuhumiwa kwa sababu, ay bisababi alwala au alqaraba, لأنه يحيف معهم ويميل إليهم. Kwa mfano mtumwa, suala la wala, mtumwa amewachiliwa huru na mtu, mimi huyu mtumwa wangu nimemwacha huru, kwa kuna wala baina ya yule mtumwa na yule bwana. Sasa aambiwe yule mtumwa, njoo utoe ushahidi juu ya yule bwana aliyemwachilia huru. Hamuoni kama kuna tuhuma hapa kuwa atalalia upande wa nani? Upande yule bwana, kwa sababu amemfanyia ihsani ya kumwachilia huru. Au qaraba, au ni jamaa yake wa karibu, ndugu, aambiwa nenda katoe ushahidi juu ya ndugu yake. Kuna tuhuma hapa kuwa akienda kutoa ushahidi huyu atamtetea nani? Atamtetea ndugu yake. Kwa hapa ndio ikazuiliwa pia hiyo. Wala dhaninin fi wala'in wala qaraba. Kisha akataja wala alqani'i min ahli albayti. Alqani' huwa at-tabi'u wal khadimu fi ahli albayti, yakhdumuhum biujratin au bimakalihi wa mashrabihi. Alqani' ni yule anayewatumikia watu wa nyumba fulani, awatumikia, apewa mshahara au apewa chakula chake na kunywa kwake. ومثل هذا في الغالب متهم بالميل إليهم. Mara nyingi mtu kama huyu atuhumiwa kuwa atalalia upande wa wale jamaa anaowafanyia kazi, kwa sababu pale kuna mshahara wake. Akizungumza dhidi yao atakosa nini? Atakosa kazi. Wenyewe wasema atamwaga unga, lugha za ajabu. Kwa hivyo achunga unga wake, atakuwa awatetea wale mabwana anaowafanyia kazi. Kwa hivyo aada al-amr ila madha? Ila tuhma, pale pale kwenye tuhma, wa annaha hiya sabab fi man'i shahada. Katika wote hawa kitu kilichowazuia wao kukubaliwa shahada yao nini? Ni tuhma. Na wamehusishwa hao waliotajwa liannahum madhinnatun lituhmati, sababu hao waliotajwa hapa ndio ukiangalia utakuta ni madhinna ya kubeba tuhma. Lakini idha wujida ma yadfa'uha qubilat ash-shahada, ikiwa itapatikana kile ambacho chazuia hii tuhma, basi shahada yao itakubaliwa. Lakini atakatufahamu kitu kimoja, hawa wote tuliowataja hapa katika hii hadithi ambao shahada yao yarudishwa haikubaliwi, hadha idha kana lisalihi man huwa muttahamun fihi, ikiwa ni kwa maslahi ya yule ambaye ametuhumiwa naye. Kivipi? Kwa mfano ndugu kwa ndugu yake, ikawa maslah ya yule ndugu yake yapo katika ndugu yake kusimama kumshuhudia. Hapa tuhuma iko kwa yule ndugu yake kwa sababu ni ndugu yake. Lakini lau kwa mfano Yule ndugu akashuhudia dhidi ya ndugu yake, hapa tuhuma ishafanya nini? Ishaondoka. Sababu haiwezekani kuwa ashuhudia dhidi yake isipokuwa ni haki, sababu huyo itaka haki. Amewacha kuwa huyu ni ndugu yangu, akaizungumza haki. Katika hali kama hii ile tuhuma imefanya nini? Imeondoka. Kwa hivyo ile tuhuma itaondoka ikiwa kwa mfano watashuhudia dhidi ya vile ilivyotarajiwa kuwa itakuwa kwa maslahi ya yule aliyetuhumiwa naye. Kwa hivyo yakubaliwa shahada ya baba dhidi ya mtoto wake, kadhalika yakubaliwa shahada ya mtoto dhidi ya baba yake, kadhalika shahadatul akh ala akhihi. Wal aks fi dhil ghimri law shahida liman yubghidhuhu, yule aliye na chuki na mwenzake kwa mfano akashuhudia kwa maslahi ya yule anayemchukia, katika hali kama hii itakubaliwa shahada yake, kwa sababu hakushuhudia dhidi yake, bali alisimama na yeye katika lile jambo lake. Kwa hivyo hapa hatuwezi kuwa na tuhuma, kwa sababu huyu mtu yamchukia huyu, haiwezekani kwa yoshuhudia kwa maslahi ya huyo anayemchukia isipokuwa ni haki. Nafikiri naeleweka. Kwa hii tuhuma ikiondoka, shahada yao hao wote tafanya nini? Itakubalika. Yule khain kwa mfano akatubia, watu wakamuona amebadilika, ikawa ile tuhuma ya khiana ishaondoka kwake. Au kwa mfano pia yule aliyepigwa mijeledi akaonekana ametubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mienendo yake imebadilika, yule pia kubaliwa shahada yake. Wa hakadha. Fatuhma hiya sabab fi alqabul au ar-radd, ile tuhma ndio sababu ya kukubaliwa au kurudishwa shahada. Fa idha thabatat ruddat ash-shahada wa idha intafat qubilat ash-shahada. Ikithubutu tuhma, shahada itarudishwa. Tuhma ikiondoka, shahada itakubaliwa. Wa hakadha. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.